Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema shukrani na sifa ni silaha za mafanikio katika maisha. Shukrani na sifa ni silaha za mafanikio katika maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza, unapomshukuru Mungu, unapomsifu Mungu, kuna kuzidishwa na kuheshimishwa. Kuzidishwa na kuheshimishwa. Moyo wa shukrani na sifa unaruhusu wivu wa Mungu ukuzidishe na kukuheshimisha. Na Mungu anakuzidisha na kukuheshimisha ili yeye azidi kupata hizo sifa na shukrani. Kuna watu Mungu atakuinulia na kuna watu Mungu amekwisha kukuinulia ili wewe upate kufanikiwa katika maisha yako. Watu hao wako ambao watakushauri, wako ambao watakuonya, wako ambao watakupa mahali pa kupumzika, wako ambao watakukutanisha na fursa zako, wapo ambao watakufundisha namna ya kutumia fursa. Wote hao kwa kusudi la wewe upate kufanikiwa. Sasa watu hao ambao Mungu amekuinulia, usiache kumshukuru Mungu, usiache kuwashukuru hao watu. Watafute, waeleze kwamba mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ushauri wako ulinisaidia sana, ulinipa mahali pa kupumzika na kushukuru sana, ulinionyesha njia, imenisaidia sana. Kwa hiyo nakushukuru sana, nakushukuru mno. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kushukuru na kushukuru na kushukuru, wale watu ambao wewe unawashukuru unawagusa moyo wao, nao wataenda kushukuru kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakuwa na shukurani nyingi sana kwenye kiti cha rehema. Mungu atatafuta nani anayepelekea mimi napata shukurani nyingi namna hii, anagundua ni wewe. Kwa hiyo Mungu anapogundua ni wewe, uwe na uhakika Mungu atakuzidisha sana na kukuheshimisha ili yeye aendelee kupata sifa na heshima. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, tambua kwenye kushukuru na kwenye kumtukuza Mungu kuna kuzidishwa na kuna kuheshimishwa. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 30:19, Biblia inasema hivi: tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Haya ni maneno ya Mungu kwa sababu ya wewe kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu. Shukuru Mungu, sifu Mungu, shukuru Mungu, sifu Mungu, siku kwa siku, siku kwa siku. Ujue ni silaha kubwa ya kufanikiwa kwako kwenye maisha, na hii itakusaidia sana. Tabia ya kulalamika au kunung'unika haitakuwepo. Moyoni mwako kutajaa shukrani na sifa, shukrani na sifa, kwa sababu umegundua ni silaha ya kufanikiwa kwako. Eneo la pili, unapomshukuru Mungu, unapomsifu Mungu, sifa na shukrani zinafungua vifungo na kuleta uponyaji. Ni silaha ya ajabu sana, ni silaha ya ajabu sana. Kile kitabu cha Matendo 16:25 na 26 inasema hivi: karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Ghafla kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza. Mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga au wafungwa ikawaacha. Kwa hiyo wakatoka katika kifungo kwa sababu walikuwa wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu katika uzuri wake, katika ukuu wake na kadhalika. Katika maisha yako unapoona mambo hayaendi, unapoona unavunjika moyo, unapoona unakata tamaa, unachoka, usiendelee kutafakari hicho kitu unachotafakari. Usiendelee kuomba hicho unachoomba. Usiendelee, kwa sababu ukiomba utaomba vibaya, ukitafakari utatafakari vibaya. Wewe msifu Mungu, wewe mshukuru Mungu kwa hiyo hali unayopitia. Kwa kadri unavyoendelea kumshukuru Mungu na kumsifu, unamshukuru Mungu unamsifu, utaona taratibu, utaanza kuona unatiwa nguvu. Hali ya kukata tamaa inaondoka, ujasiri unachukua nafasi. Utaanza kuona njia, mahali pa kupita, mahali pa kufika, utaanza kupaona. Fursa ambazo ulikuwa uzioni utaanza kuziona. Kama ulikuwa unaumwa, utaanza kuona maumivu yamepotea na kadhalika na kadhalika. Wewe mshukuru Mungu, wewe mtukuze Mungu, utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Hii ni silaha ya ajabu. Vifungo vinafunguka, uponyaji unakuasilia kwa kushukuru na kumsifu Mungu.